Protect your wife at all costs. Hakikisha kwamba umemprotect yule mke wako kwa njia yote kabisa, maanake familia ina mambo mengi kabisa. Familia ina mambo mengi kabisa. Hakikisha kwamba we kama ni mwanaume kamili unamprotect mke wako. Hizi familia unakuta ndugu anamchukia mke wako, mamako mwenyewe mzazi anamchukia mke wako, familia yako inachukia mke wako. Kwa hivyo hakikisha kwamba wewe ni mjanja, wewe ni mwanaume ambao unajukumika, mwanaume ambaye unapenda familia yako. Hakikisha kwamba unamprotect mke wako, usimwache mke wako ateseke, usimfukuze mke wako sababu ya familia. Wewe ndio ulimuoa, mlipendana, mkamua, mwishi pamoja, mzae watoto, mlee familia pamoja. Kwa hivyo itakuwaje familia inaingilia maisha yako, maisha ya mke wako? Fumba fumbia mjinga, siku zote tumia ubongo. Watu wengi wamekosa ndoa, dada wengi sana wanateseka nje kwa sababu walikuwa kwa ndoa nzuri, wakaribiwa maisha na jamii, kwa sababu mwanaume alimsikiza ama aliwasikiza wazazi. Dada wengi wanateseka kabisa, wazazi wengi sana, na wasichana wengi, wanawake wengi wanateseka kwa sababu ya wanaume wajinga, wapumbavu ambao wanawasikiliza wazazi wao. Nampenda sana huyu jamaa ambaye anaitwa Clarence Ozuku. Nimemfuatilia sana, ni kijana ambaye ana ukomavu wa akili na ni mtu urban urban, mambo zake ni ya ustadi kabisa. Endelea kumfollow Clarence Ozuku, kijana mzuri, kijana mpole, kijana ambaye ana mambo siku zote anapeana ujumbe. Na hii amenikumbusha kwamba kuna wakati, kuna kipindi pia nilitoa hiyo ujumbe, lakini kijana mwenyewe pia ameifafanua zaidi. Usiwasikilize sana wazazi kuhusu jamii yako. Protect your wife and your family. Wacha kuprotect, usisikize mambo ya ndugu dada ama mamako, unamsikiza nini? Kata hii video mwalipie bana.